Wa huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye khalaqa almauta walhayata, ameumba mauti akaumba na uhai. Liyabluwakum, ili akujaribuni, ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atafanya vizuri zaidi. Hapa maneno yake ni machache, lakini yanahitaji juhudi ya ziada kuyafafanua. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, yeye Allah ndiye aliyeumba mauti na uhai ili yakujaribuni. Kwa haraka haraka utakuwa hufahamu mbona pamesemwa hivi, mauti na uhai kwa ajili ya kukujaribuni, ndo vipi? Tafsiri yake ni kwamba ingawaje sisi tumezoea tunajiona tuko hai kwanza, alafu mauti yanakuja mwisho. Allah yeye kataja mauti kwanza, alafu ndo akataja uhai, kwa sababu umauti ndo unaotangulia. Sisi kabla ya kuwepo kwenye uhai tulikuwa kwenye umauti, sote hatukuwepo kabisa, wala hatujulikani. Yeye mwenyewe ndo anayejua orodha ya viumbe wake, wangapi wameshakuja hapa na wameondoka, waliopo sasa hivi wangapi, na watakaokuja baada ya kuondoka sisi pia anawajua, lakini wengine ndo wako katika ufu sasa hivi. Kule kufa ndo kunatangulia mwanzo, halafu akataja na uhai. Ndo sisi tulipotoka kwenye ufu tukapewa roho matumboni kwa mama zetu, tukawa viumbe hai, tukazaliwa kama watoto wachanga, lakini tumekuja tu hai mpaka leo tuko hai. Lakini uhai wetu nao huu si uhai wa uhakika, tunakabiliwa na kifo. Huu uhai tulionao utakatishwa na kifo. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi iliyo hai hapa duniani itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na hukukufa sio ndo mambo yameisha. Kufa ndo mnaondoka duniani mnakwenda akhera. Huko siku ya kiyama mnakwenda kulipwa ujira wenu kwa mujibu wa kile ambacho mmekifanya hapa mlipokuwa hai, uhai huu wa kwanza. Sasa hiyo siku ya kiyama mtakapokwenda kulipwa mlichokifanya hapa, ndo mnarejeshewa huo uhai wa uhakika ambao hauna mwisho tena, huko hakuna kufa. Kwa hiyo mauti yameanza mwanzo mara mbili, halafu ndo ukaja uhai mara mbili, kama Allah alivyosema kwenye Suratul Baqara, kaifa takfuruna billahi, nyinyi watu inakuwa kuwaje mpaka mnamkufuru Allah? Yaani wewe hukuwa chochote mpaka ukafanywa chochote ukapewa akili, baada ya kuja hapa duniani wewe na Mola wako hamuelewani, unamkufuru muumba wako, anakuamrisha hutaki, anakukataza wewe ndo unafanya. Inakuwaje upingane na muumba wako? Kaifa takfuruna billahi, inakuwaje mnamkufuru Allah? Wa kuntum amwata, hali ya kuwa nyote mlikuwa wafu. Fa ahyakum, Allah ndo akakupeni uhai. Thumma yumitukum, kisha baada ya huu uhai aliyokupeni hapa duniani atakufisheni tena, mtakufa, mtakaa barzakhi, maisha ya kaburini kwa muda mrefu. Na kaburini mtu anakaa muda mrefu zaidi kuliko muda aliokaa duniani. Huyo baba yetu Adam kaja kaishi zaidi ya miaka 1000 juu ya ardhi hii. Miaka 1000 yake imeisha, kafa. Lakini tangu alipofariki yuko kwenye maisha ya kaburini ya barzakhi mpaka leo. Elfu mingapi ishapita, kama si milioni. Bado kiama hakijafika, Na wengine wanazaliwa wanakuja duniani. Na wazazi wetu wengi tunaowakumbuka wa karibu, babu, baba mkuu au bibi, mama mkuu, wameishi miaka 60, 70, 80, 90, imeisha, wameondoka. Lakini tangu walipoondoka 90 ngapi imeshapita, bado wako barzakh. Na hatujajua kiyama kitakuja lini, miaka mingapi ipo ya kuendeshwa ulimwengu. Kwa hiyo ni maisha marefu ya barzakh na yanahitaji maandalizi. Ukishaondoka duniani, huko unakokwenda kuna mahitajio mengi ya kukusaidia wewe ukae salama kwenye maisha yako ya kusubiri kiyama. Na mahitajio hayo unayatayarisha mwenyewe hapa ulipo sasa hivi. Sasa ndo Allah akawa anauliza swala kama hilo, kwa nini mnakufuru? Kwa nini mnakataa kukubali maelekezo ya muumba wenu, hali ya kuwa nyinyi hamkuwepo, yeye ndo aliyekuleteni kwenye uhai. Kuntum amwata, nyinyi hamkuwepo, mlikuwa wafu. Fa ahyakum, Allah ndo akakupeni uhai. Thumma yumitukum, kesha uhai huu na mwisho atakufisheni tena, mtakufa. Thumma yuhyikum, halafu hatimaye atakuja kukuhuisheni tena. Huo ndo uhai wa uhakika au na mwisho. Thumma ilaihi turjaun, kuhuishwa mara ya pili ndo kurejeshwa kwake. Mtakuwa mmerudi kwa muumba wenu aliyekuumbeni mara ya kwanza. Kwa hivyo kufa ndo kitu cha mwanzo, halafu ndo unakuja uhai. Katika Suratu Ghafir aya 10, Allah anatusimulia hawa watu ambao duniani wanaishi katika ukafiri, hawataki kuishi maisha ya dini sahihi, wakafanya mema yatakayowasaidia kwenye uhai wao ujao. Watakwenda kujuta siku ya Kiyama, watakwenda kujuta siku ya Kiyama, wataomba msamaha siku ya Kiyama, lakini huko si hala kwa kuomba msamaha, wala majuto huko hayasaidii kitu. Kama kujuta mtu ajute hapa duniani, kama kuomba msamaha kwa makosa mtu ayaombe hapa duniani, ndo akifanikiwa akikubaliwa anaweza akasamehewa. Sasa siku ya Kiyama makafiri watasema, qalu rabbana amattana thnataini, watasema Mola wetu umetufisha mara mbili, umetuweka katika hali ya ufu mara mbili. Wa ahyaitana thnataini, na umetuweka katika hali ya uhai mara mbili. Tulikuwa wafu mara mbili na tumekuwa hai mara mbili. Fa'tarafna bidhunubina, Mola wetu sasa tunakiri makosa yetu, tunakiri dhambi zetu, tumekukosea. Fahal ila khuruji min sabil, je, Mola wetu iko njia ya kutoka katika maafa yaliyotukabili hapa sasa hivi? Kaenda akhera na makosa, kesha somewa makosa yake na kesha pewa hukumu kwamba wewe ni mtu wa kuadhibiwa, na huko hakuna chance ya kuomba msamaha wala ya kutubia makosa. Chance hiyo tumepewa hapa duniani. Ukiondoka hukuitumia, unakwenda na mizigo yako, na ukenda huko na mizigo yako unaenda vibaya. Matokeo yake ndo mtu akishaona matokeo yaliyomkabili kwamba ni mtu wa adhabu, anasema maneno ambayo yatakuwa kwake hayana faida. Anakiri, Rabbana, Mola wetu, amatana thnataini, umetuweka katika hali ya ufu mara mbili. Wa ahyaitana thnataini, na ukatuweka katika hali ya uhai mara mbili. Fa'tarafna bidhunubina, tunakiri makosa yetu. Fahal ila khuruji min sabil, je, tuna njia ya kutoka kwenye maafa yaliyotukabili? Haipo njia. Allah atawaambia, dhalikum, matokeo haya yaliyowakuta leo, Biannahu kana idha dhukira Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu falhukmu lillahi al-aliyyil kabir. Haya matokeo ya kuingia kwenye maafa, kwenye adhabu, mmejitayarishia wenyewe. Duniani ndo mahala pa mtihani. Kule mmeambiwa mufanye maandalizi ya kutafuta vitu vya kuwafaa kwenye maisha haya ya milele. Time mmeipoteza, hamkuchukua matayarisho yoyote. Na kule duniani akitajwa Allah, mmeambiwa mumwabudu Mola wenu aliyewaumba peke yake, musimshirikishe. Lakini muda wote mlioishi duniani, idha dhukira Allahu wahdahu kafartum, akitajwa Allah kwamba apwekeshwe katika ibada, nyinyi ni viumbe wake na yeye ndo muumba wenu. Maisha yenu ya duniani mnatakiwa mumwabudie muumba wenu peke yake. Duniani mlikuwa mkiambiwa hivyo mnakataa. Idha du'iya Allahu wahdahu kafartum, akilinganiwa Allah peke yake nyinyi mlikuwa mnakataa. Mna miungu yenu mingine mlikuwa mnaabudia, yeye mkamkataa aliyeumba. Wa in yushrak bihi, akishirikishwa Allah na miungu mingine ya bandia, tu'minu, ndo hili ndo mlokuwa mnaliamini duniani. Sasa matokeo ya mlichokifanya ndo haya. Allah ndo keshahukumu, falhukmu lillahi. Leo yani siku ya Kiyama, maamuzi ni yale atakayotoa Mola wenu peke yake, hayupo mwingine. Pamoja na hiyo miungu mlioiabudu duniani haina uwezo wa kukusaidieni chochote. Falhukmu lillahi al-aliyyil kabir, maamuzi siku ya Kiyama ni ya Allah ambaye yeye ndo mwenye cheo cha juu kuliko wote na ndiye mkubwa kuliko kila kitu. Ala kulli hali, tunachojifunza ni kwamba kupitia aya ya pili ya Suratul Mulk, Allah akasema huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, yeye Allah ndiye aliyeumba umauti na uhai ili kwanza akujaribuni. Maana alikuwa anao uwezo Allah, baada ya kutuumba moja kwa moja akatuweka peponi, na alikuwa anao uwezo kwa sababu anajua miongoni mwenu watakuwa makafiri na miongoni mwenu watakuwa wema wazuri. Anao uwezo wa kuwatofautisha baada ya kuumba tu, huyu mzuri, huyu mbaya. Kwa hiyo mzuri mahala pake peponi na mbaya mahala pake motoni. Allah anao uwezo huo, anatujua sisi ni viumbe wake, katuumba mwenyewe, lakini hakutaka kutumia njia hiyo ya kuchagua tu, huyu mbaya, huyu mzuri, huyu mbaya peleka motoni na huyu mzuri peleka peponi. Kasema anatengeneza mazingira ya kuwafanyia majaribio wale ambao ni wazuri. Mazingira haya ya mtihani ndiyo yatakayothibitisha ule uzuri wao. Uzuri wao utathibiti kivitendo kwenye hapa mahala pa mtihani. Na wale ambao anawajua ni wabaya, basi hapa mahala alipotayarisha pa mtihani ndipo utakapodhihiri ule ubaya wao. Watafanya kitu physically iwe ni kielelezo tosha cha lile ambalo Allah analijua. Kutujua, anatujua kabla hatujaja duniani, huyu mzuri na huyu mbaya. Uwezo wa kufanya maamuzi mapema anao, na asingelaumiwa na yoyote, maana yeye ndo Mola mmiliki wa ulimwengu huu. Angeshtakiwa na nani? Angelaumiwa na nani? Lakini katengeneza dunia hii tuliyopo sasa, hapa ni mahala pa mtihani. Kwa hiyo tulipotoka kwenye ufu akatupa uhai huu tulionao, katuweka kwenye dunia hii kwa ajili ya mtihani, na tunafuatiliwa kile ambacho sasa tunakifanya. Kila unachofanya kinahifadhiwa, ndo amali yako hiyo. Siku ya ukaguzi huko mwisho ndo pataenda kutoka maamuzi, nani kafanya vizuri na nani kaharibu utumishi wake. Kwa hiyo maisha tulionayo sasa, baada ya kutoka kwenye ufu tukapewa uhai huu wa muda. Uhai huu maana yake ni wa kufanyiwa mtihani.
Yanapimwa tunayoyafanya, yanahifadhiwa mahala maalum, na Allah hafanyi makosa ya kumsingizia mtu jambo au kumpendelea au kumuonea kwa kumpunguzia mazuri yake. Kile unachokifanya hapa ndo rasilimali yako, kinahifadhiwa kama kilivyo, huzidishiwi kitu wala hupunguziwi kitu. Hapa ndo mahala pa mtihani, liyabluwakum, ili akujaribuni, ayyukum ahsanu amala. Kwa hiyo kataja mauti mwanzo, kwa sababu hata huu uhai tulionao si uhai sahihi. Huu ni uhai wa muda mfupi tu, tuseme kama kitu cha bandia. Lengo lake ni kufanya mtihani. Baada ya mtihani kuna siku ya kuja kupewa matokeo, ndio siku ya Kiyama. Kama hapa umefanya vizuri, utakuja kunufaika baadaye na uzuri wa kazi yako, na kama hapa umefanya vibaya, utakuja kupata hasara kwa sababu ya ubaya wa kazi yako uliyoifanya hapa. Na pia Qur'ani imetuambia katika Suratul Laili, Allah ameianza kwa kiapo Suratul Laili, wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil-yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil-usra. Sura hii inatupa wasifu wa haya maisha ya muda tulionayo, kwamba ni maisha kwa lengo maalum la mtihani tu. Na baada ya maisha haya, aidha kutakuwa kuna kheri au kuna shari. Mtu akishajua yupo mahala pa mtego, ajiandae mwenyewe, ajitayarishe. Kaanza na kiapo kuuapia usiku na mchana, walaili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla, na uwapia usiku unapofunika kila kitu kwa kiza chake, na nauwapia mchana unapodhihirisha kila kitu kwa mwanga wake. Sasa hivi tuko kweupeni, kuna mwanga. Masaa machache tu nyuma hapo tulikuwa kwenye kiza usiku. Siri ya kuwapia vitu viwili hivi, usiku na mchana, kama alivyosema mauti na uhai, usiku na mchana ndiyo kama bahasha, ndani yake munawekwa amali zako. Ukipita usiku ukapita na mchana, yani yale uliyoyafanya ndani ya kipindi hicho yamehifadhiwa. Hiyo ndo siku moja inaitwa. Na umri wa mtu hata kama anakaa miaka 60, 70 mpaka 1000, umri wa mtu unaendeshwa na haya mabadiliko ya usiku na mchana. Ukipita usiku na mchana, siku moja hiyo. Siku zikiwa 7 tunasema wiki moja. Wiki 4 tunasema huo mwezi sasa. Miezi 12 huo tunaita mwaka. Miaka ikiwa 100 tunasema karine moja. Umri ukiwa mrefu kiasi chochote utakavyokuwa, unajengeka kwa hizi siku moja moja. Kwa hiyo kaapa na usiku na mchana kwamba kipindi hichi kila binadamu mambo yake yote aliyoyafanya siku hii fulani, kama kwamba yameandikwa kwenye ukurasa mmoja. Hii siku ni kama ukurasa mmoja umeandika mambo ya kila mtu. Ikija nyingine ni ukurasa mwingine unaandika mambo yake mtu anayoyafanya, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min yawmin jadidi, hapana siku mpya, talaat alaihi shamsu, inayochomozewa na jua. Leo ni siku mpya, imechomozewa na jua mashariki, tunapata mwanga sasa hivi wa jua. Na kwa nini Mtume akasema siku mpya? Ni siku mpya. Kila siku inayokuja ni mpya, japo majina yanafanana ndani ya siku za wiki. Tuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Lakini Jumatano ya leo Hii ni mpya, haifanani na Jumatano zote zilizopita huko nyuma, na haitofanana na Jumatano zote zitakazokuja huko mbele. Kila siku inajitegemea, ni mpya. Kwa hiyo ndo Mtume alivyosema, ma min yaumin jadidi, hakuna siku mpya, talaat alaihi shamsu, inayochomozewa na jua, illa wa huwa yunadi, isipokuwa siku huwa inatangaza, bilisani lhali, kwa lugha ya vitendo, lugha ya uhalisia. Siku inatangaza ikija, inasema ibnu Adam, ewe mtoto wa binadamu, ewe mtoto wa Adam, ana khalqun jadidun, mimi ni kiumbe mpya wa Allah. Kwa hiyo Jumatano yetu ya leo ni mpya. Ilipochomoza tu imejitangazia, ana khalqun jadidun, mimi ni kiumbe mpya. Wa ana ala amalika shahidun, na mimi ndo nitakayekuwa shahidi juu ya matendo yako yatakayofanywa ndani ya Jumatano ya leo, yanahifadhiwa kwenye ukurasa wa Jumatano ya leo. Faghtani minni, kwa hivyo binadamu, hebu nufaika nami, jitahidi ndani yangu mimi ufanye mazuri mengi, tena ya kiwango yenye thamani kubwa. Nufaika na mimi, nipo leo siku mpya. Mambo yako ya leo yanahifadhiwa kwangu, nufaika na mimi, kwa sababu fa inni lan auda ilaika, mimi nikiondoka leo sirudi tena kwako, ila antakuma saa, mpaka kiyama kitasimama. Kwa hiyo kila siku ikiondoka inaondoka na mambo ya mtu aliyoyafanya. Hiyo haiji tena, ndo ishaondoka, yashahifadhiwa yaliyofanywa mpaka siku ya kiyama. Fa innani lan auda ilaika, mimi sitorudi tena kwako, ila yaumi alqiyama au ila an takuma saa, mpaka kitasimama kiyama. Kwa hiyo siku kila ikichomoza inatoa tangazo hilo, binadamu, mimi mpya nimekuja leo na nitakuwa shahidi kwa matendo utakayoyafanya leo, mimi ndo shahidi wako. Kwa hiyo nufaika na mimi, jitahidi ufanye mazuri na ujitahidi kuacha mabaya, unufaike na mimi. Fa innani lan auda ilaika, kwa sababu mimi sitorudi kwako, ila an takuma saa, mpaka kitakuja kiyama. Sasa tangu siku tulipozaliwa mpaka sasa hivi tumebadilika badilika, tunakuwa vizee wengine. Kila siku tulioitumia mambo ya siku hiyo yameandikwa, na baadaye tukishaondoka kwenye ulimwengu huu tunakokwenda, tunaambiwa kila mtu atapewa kitabu chake cha maandishi ya rekodi ya matendo yake aliyoyafanya duniani. Wa kulla insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila binadamu tutamtundika naye ndege wake shingoni mwake, au mkosi wake aliyofanya duniani tunamkabidhi mwenyewe. Wanukhriju lahu, na kila binadamu tutamtolea yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, kitaban yalqahu manshura, tutamtolea kitabu akipewa kishafunguliwa tayari, anaweza akaanza kusoma ukurasa wa kwanza. Anayempa kitabu malaika atamkabidhi na kisha amwambie, iqra kitabaka, soma hichi kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba, mwenyewe unatosha kuwa ni muhasibu leo, utajitathmini mwenyewe utakayoyakuta humu. Kwa hiyo tunaenda kupewa kitabu, sio kitabu cha kujiliwaza kwa kusubiri hukumu. Kitabu kina rekodi ya matendo yako yale uliyoyafanya duniani yaliyonukuliwa kwenye kila siku. Ndio maana nikasema siku inakuwa kama ukurasa. Umri wako ulioishi miaka 90, 100, ndo kurasa zako. Kila siku moja imeandikwa humo. Unakagua, unakagua. Na sisi tukifufuliwa akili zetu zinakuwa zina nguvu. Ina uwezo akili yako Ya kuyakumbuka mambo yote uliyoyafanya katika umri ulioishi duniani. Kila utakaloliona limeandikwa humo utalikumbuka ulilifanya wapi, kwenye mazingira gani. Zuri lako, baya lako utalitambua mwenyewe, hili kweli langu nilifanya. Kwa hiyo ndio maana akaja pia Allah siku kwa usiku na mchana. Hii ni kama ukurasa, ikiondoka inaondoka na mambo uliyoyafanya. Agizo lilotupa Mtume la kujitathmini, jioni ikiingia, usiku ukifika, kabla hujalala, unatakiwa upate wakati ujiulize, siku yangu ya leo nimeitumia tumiaje? Nimefanya lipi na lipi la maana ambalo nikiondoka ninalitegemea litanisaidia? Na nimefanya yepi ya ukorofi niliyomuasi Mola wangu ambayo nikienda nayo yatanitia hatiani? Kabla hujalala ujitathmini, halafu tena umuelekee Allah kwa kumuomba msamaha kwa yale uliyoona ni makosa umefanya, na kumuomba rehema zake akusaidie kufanya mazuri kwa yale ulioona mazuri umeyafanya, akuwezeshe kuendelea nayo au kuyaboresha zaidi. Kwa hiyo kaapa walaili idha yaghsha wanahari idha tajalla, na uwapia usiku unapofunika kila kitu kwa kiza chake, na ninauwapia mchana unapodhihirisha kila kitu kwa mwanga wake, kwa sababu hii siku ni kama ukurasa unanakili mambo yanayotendwa na waja ndani yake. Halafu akaapa wama khalaqa dhakara wal untha, na ninamuapa yule aliyeumba dume na jike, kila kitu. Fasubhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, ametakasika Mola aliyeumba vitu vyote viwili viwili. Kila kitu kina mwenza wake, usiku, mchana, dume, jike, kweli, uongo, mbingu na ardhi, nyeusi, nyeupe, kila kitu kina kinyume chake. Kwa hiyo vitu vyote duniani vimeumbwa pairs, kitu na dhidi yake. Mimma tumbitul ardhi, katika vinavyooteshwa na ardhi, miti iko miti midume na miti jike, na mingine ni mti huo huo mmoja, lakini una maua tofauti, maua ya kidume na maua ya kike. Zinatoka mbegu za uzazi kwenye maua dume, zinachukuliwa na upepo au wadudu, zinakutana na mbegu za maua jike, ndo yanazaliwa matunda. Kila siku musimu ukiingia, mara tunapata mananasi, tunapata mapapai, tunapata machungwa, embe, nini. Kwa hiyo kuna siri ya kimaumbile kaweka Allah ya kuumba hivi vitu viwili viwili, dume na jike, dume na jike. Mimma tumbitul ard, kuanzia vinavyoota na vinavyooteshwa ardhini, wa min anfusihim, na wanadamu wenyewe wako hivyo, wa mimma la ya'lamun, hata na vitu vingine wasivyovijua viko hivyo. Kwa hiyo yule aliyefanya hivyo kajiapa mwenyewe Allah, wama khalaqa dhakara wal untha, na muapa aliyeumba vitu vyote viwili viwili, dume na jike. Hikma yake ni nini? Hikma ya kuumbwa dume na jike ndo kuendelea kwa huu ulimwengu. Na hili pia angetaka Allah angefanya ulimwengu ukawa mkubwa kama utakavyokuwa hiyo siku ya Kiyama, akatuumba watu sote aliotaka kutuumba siku moja, tukakuwa siku moja, tukafa siku moja, akahukumu siku hiyo hiyo. Angetaka angefanya hivi, lakini kaweka dunia nduchu hii, idadi ya wanaotakiwa kuja hapa ni wengi, akapanga hizi siku ziwe zinaenda na sisi tuwe tunazaliana. Anayemaliza muda anaondoka kwa kifo, wengine wanakuja kwa kuzaliwa. Kila siku wanazaliwa watoto na kila siku wanazikwa wengine. Allah amesema kwenye Suratu Shura aya 10 pia, Fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye muumba wa mara ya kwanza aliyevumbua mbingu na ardhi. Sio kwamba alivikuta hivi vitu akahodhi, havikuwepo, kaumba yeye, ndo Fatir. Fatiru samawati wal ardi, Allah ni mvumbuzi, muumbaji, mvumbuzi wa mbingu na ardhi.
Jaala lakum min anfusikum azwaja, Muumba amekujalieni nyinyi binadamu wenyewe mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, hata na wanyama kawaumba hivyo, madume na majike. Hikma ya kuumbwa dume na jike, yadhraukum fihi, kwa njia hii ndo anawazalisha wanyama, wanazaliana. Kama ni kula nyama, watu wa mwanzo wamechinja wanyama, hawajesha mpaka leo, ng'ombe, mbuzi wapo na kila siku wanachinjwa. Kama ni mazao ya kilimo, wamelima na wakala wa zamani, hayajesha mpaka sasa yapo. Kila msimu, kila mwaka matunda fulani yanaingia. Yadhraukum fihi, kwa utaratibu huu wa kidume na kijike ndo anaendeleza maisha, anazalisha viumbe vipya kila siku. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, Allah hafanani na chochote, ingawaje anasikia na anaona. Sasa alipojiapa kuwa yeye ndo muumba wa dume na jike, siri yake ni kwamba haya maisha yanaonekana mazuri. Sisi sasa hivi dunia bado tunaiona tamu mpya, wakati ishazeeka ya miaka mingi tu huko nyuma. Neema walizoneemeka nazo watu wa zamani na dunia hii ni tofauti na neema tunazoneemeka nazo sisi sasa hivi. Dunia yenyewe ishakuwa kizee na sisi tuko mwishoni, lakini wenyewe tunaiona mpya tu, bado tunang'ang'ania dunia tu. Kwa hiyo kajiapa Allah ambaye anaiendeleza dunia, vinabaki vitu vyake kwa kuzaliana, reproduction. Wama khalaqa dhakara wal untha, ninamwapa aliyeumba kidume na kike. Hizi aya tatu ni kiapo Allah ameapa. Jawabul qasam ni aya ya 4, inna sa'yakum la shatta, nyinyi binadamu ingawaje mmeletwa duniani kujaribiwa, kufanyiwa mtihani, lakini matendo yenu yanatofautiana. As-sa'i ni haya matendo tunayoyafanya ndani ya saa 24 za usiku na mchana: kuongea, kuuza, kununua, kupiga, kunyang'anya, kufanyaje, kufanya ibada au kuacha ibada, yote ndo sa'yakum. Kama binadamu mko sawa sawa, mmeumbwa sawa sawa, matayarisho ya kimaumbile ndo yale yale. Tofauti labda ni jinsia, utakuwa ni dume au jike kama aya zilivyosema, lakini kila mbea ina malengo yake na maana maalum. Lakini kwenye sai vitendo mnatofautiana vitendo. Faminkum mu'min, faminkum kafirun wa minkum mu'min. Kwanza wengine kati yenu ni makafiri na wengine ni waumini. Hiyo ndo tofauti kubwa. Halafu kwenye kundi la makafiri, ukafiri haufanani, makafiri wako tofauti, wanatofautiana kwenye makosa yao. Na kwenye imani waumini pia hawafanani, wanapitana sana, wako tofauti. Ndo neno shata maana yake, mmetofautiana tofautiana sana, mmefanana umbo tu kwamba hawa binadamu, lakini kwenye matendo mmetofautiana sana. Tofauti kubwa generally ni imani na kufuru, wengine makafiri na wengine waumini. Lakini tena ukishuka huko chini kwenye ukafiri kuna ukafiri tofauti, na kwenye imani kuna imani tofauti, au kuna waumini tofauti na makafiri tofauti. Nyote mmewekwa katika dunia hii, kwenye ardhi moja hii, kwa lengo moja lile lile la mtihani. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lilusra. Kama lengo la kuwekwa watu hapa kwenye maisha ya mwanzo ni mtihani, basi Allah anasema ametuacha huru na tuna khiari kwenye mtihani wetu.
Yeye akajiweka kama ni muangalizi wa huo mtihani, anaangalia nani anataka kwenda wapi na nani anataka kwenda wapi, nani anapenda apate matokeo chanya na nani anapenda apate matokeo hasi. Haya huwa tunajichagulia wenyewe, sio maamuzi ya Allah. Yeye kaumba vizuri kwenye maumbile, katutayarisha kwa matayarisho sawa sawa, lakini kwa sababu ni watahiniwa kwenye mtihani tunafanya tofauti. Kama shule tu, shule tunaweza tukasoma wanafunzi 30 kwenye darasa moja. Wakati wetu sisi zamani tuliposoma ilikuwa tuko kidogo, darasa lina roli ya darasa wanafunzi 26, wengi ndo wanafika 30, na wanawake wanakuwa watano katika hao 26, 19 ndo wanakuwa wanaume. Lakini kama ni hesabu, mwalimu wetu wa hesabu anakuwa yule yule mmoja. Kama ni Kiingereza, mwalimu wetu wa Kiingereza ndo yule yule, anakuja kutufundisha darasa zima, watoto sote, lakini ufahamu tunafahamu tofauti, na siku ya mtihani tunapata matokeo tofauti. Ndio maana unakuta kuna wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka wa mwisho 26. Sasa inakuwa vipi kwamba hawa watoto 26 wamesomeshwa somo na mwalimu mmoja, na wote walikuwa hawakosei, hawatoroki, wanashiriki vipindi kama kawaida. Siku ya mtihani mwingine anapata maksi za juu, mwingine anapata mpaka zero. Inakuwaje? Ni kwa sababu inna sa'yakum la shatta, mko tofauti, hamfanani. Tumeandaliwa maandalizi sawa, ndo kama nilipopiga mfano, kama ni somo tumesoma pamoja na mwalimu hakumisi kipindi chake, kaja vipindi vyote, katusomesha, kauliza masuala, katoa kazi za nyumbani, kasisitiza, kahimiza, someni. Lakini tunakuwa tunatofautiana uwezo wa kufahamu na pia tunatofautiana utendaji wakati wa kufanya kazi zetu, hatuwezi kuwa sawa sawa. Sasa Allah amesema kwenye sura hii, Suratul Layl, kwa kiapo cha usiku na mchana na kuumbwa kwa kiume na kike kila kitu, kwamba ndo siri ya kuendelea kwa huu ulimwengu. Kaapa kuthibitisha matendo yetu hayafanani, tunatofautiana. Hata kwenye imani, mwingine wazembe, wengine wanajituma sana kufanya ibada muhimu kubwa, wengine wanachukia zile ibada, wengine hivi, wengine hivi, waumini lakini hawafanani. Na kwenye ukafiri ndio hivyo hivyo, wanatofautiana. Wengine ukafiri wao umepitiliza tena, wana chuki, mauaji, dhuluma, choyo. Wengine kafiri lakini unamkuta mstaarabu kidogo, ni mtu mwenye huruma, mwenye manufaa kwa watu wengine, na kafiri haamini Mungu wake tu, lakini kimaumbile unamkuta ana ustaarabu, mpole, mwenye huruma, ana msaada kwa watu wengine. Inna sa'yakum la shatta, utendaji wenu kama binadamu unatofautiana sana, hamko sawa. Sasa Allah akasema hii tofauti iliyopo kwetu sisi, fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna, ama atakayekuwa anatoa katika neema aliyopewa na Mola wake, akaishi maisha ya uchamungu na akapractice yale mazuri yaliyotangazwa. Saddaqa bil husna, maana yake saddaqa, atasdiqu maana yake ni kutekeleza, kupractice. Kuna mambo Allah ametuambia mazuri yako kwenye maisha ya milele ya akhera, pepo yenye neema haina bughdha, maisha ya raha hayana fujo, halafu vyakula tele, maisha ya fahari, makazi ya fahari. Maana hayo ndo maisha alivyosema, khalaqa almauta wal hayata, uhai tulionao sasa hivi utakatishwa na kifo, lakini baada ya hapo, baada ya kifo, huko ndo kuna maisha alhayata. Hayo ndo aliyoyakusudia, maisha ya milele.
Hayana bughdha kwa mtu mwema, wala hayana leo nimekosa, sijapata, sina. Maisha hayo ni maisha ya fahari, hakuna utakachokitamani ukaambiwa hakipatikani. Unakula unachotaka, unakaa mahala pazuri pa fahari, unatembea kuwatembelea ndugu na jamaa kama hapa duniani ilivyo. Maisha mazuri. Sasa anasema fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna, mtu yeyote kati yenu atakayetoa katika neema alizopewa. Kwa mfano, kutoa tukuweke kwenye mali. Wewe una mali, unajituma kufanya biashara zako au ajira ulioajiriwa, unapata mshahara mzuri tu, unafanya matumizi yako ya lazima na nyingine unaweka akiba. Mali ulioiweka akiba ikifikia mwaka na kama imefika kiwango cha kisheria, unatakiwa uitolee zaka. Zaka ni kitakaso, ile mali yako ili iwe safi, Allah karidhika nayo, utoe zaka kwenye mali yako. Sasa mwingine anasema haiwezekani, hii yangu mimi ndo ninahangaika kuchuma, kufanya kazi nani, alafu nitoe tu bure bure, sitoi. Kaagizwa atoe zaka. Sio hiari yako, sio haki yako. Allah kasema wa fi amwalihim haqqun maalum, kwenye mali za waumini muna haki maalumu inaingizwa, sio yao. Lisaili wal mahrum, ni haki ya wanyonge, sawa sawa wanyonge hawa kama wanaomba au hawaombi. Haki ya watu wanyonge imo kwenye mifuko ya watu wenye kingi. Sasa kuna mwingine kaambiwa toa katika mali yako percentage fulani, hiyo ni haki ya masikini. Mwingine anatoa, mwingine anagoma, sema sitoi, hii yangu. Sasa Allah akatofautisha ile tulivyotofautiana kiutendaji, akatoa taswira mbili tofauti yenyewe. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna, muumini atakayekuwa alichopewa anatoa, anatumia kwenye njia za kheri, maisha yake, tabia yake, akaishi tabia ya uchamungu, ya kufuata utaratibu, nini Mungu anataka na yeye anafanya, nini hataki anawacha. Ndo takwa. Takwa ni kufanya mambo ya kujikinga na ghadhabu za Allah. Siku ukifa ukienda kwake awe hajakukasirikia. Takwa inatokana na neno wiqaya. Wiqaya ni kinga. Anaishi maisha ya kujikinga na kukasirikiwa na Mola wake, anajikinga na kumkosea Mola wake, ndo anaitwa mtu muttaqi, mcha Mungu. Anaishi kwa kufata taratibu zote ili akiondoka hapa awe karidhiwa. Atakayejitahidi kuishi maisha hayo, wasaddaqa bilhusna, na yale mazuri aliyoyatangaza Allah, nataka hivi na sitaki hivi, mtu akayatekeleza. Hili ndo kundi la kwanza katika tofauti yetu kubwa. Sasa Allah kaliacha hili kwenye matashi ya mtu mwenyewe, ni mimi na wewe. Anatuangalia Allah, man ata, atakayetoa, wataka, na akajishisha maisha ya uchamungu, wasaddaqa bilhusna, yale mazuri anayoyapenda Allah yeye akayatekeleza. Allah mwisho ndo akajiweka asema, fasanuyasiruhu lilyusra, mtu kama huyu mimi nitamrahisishia maisha aliyojichagulia ayaishi kwa wepesi. Kajiweka mwisho Allah anakutizama wewe na mimi tunachagua nini. Kule unakochagua kwenda, Allah anakusaidia baada ya kuona wewe ndo ulikochagua. Upande wa pili, wa amma man bakhila, ama atakayekuwa bakhili. Yule wa kwanza kaambiwa ata, katoa. Huyu wa pili bakhila, hatoi. Bakhili ni mtu anakuwa mchoyo wa matumizi, hatumii vizuri. Wa amma man bakhila, ama atakayefanya ubakhili, wastaghna, akatumia akili yake. Mustaghni ni mtu ambaye hataki kuelekezwa, anajimudu mwenyewe mambo yake, ni mbinafsi. Kama kuna amri kapewa, anasema hainihusu, sitekelezi. Kama kuna katazo kakatazwa, anasema lina shida gani? Kwani likatazwe? Kwani lina ubaya gani? Yeye anafanya. Usiibe, ataiba.
Usizini, atazini. Anasema ni wangu mwenyewe na haki ya kuutumia ninavyotaka, mwili wangu wako. Je, aliyekupa na akakuwekea mipaka ya matumizi hamuheshimu, hamtambui. Kwa hiyo mustaghni ni mtu anayejiendesha kwa akili yake ya kuzaliwa na elimu yake ya chuo au mila ya wazee wake, wanafanya hivi watu na yeye anafanya, hataki kuelekezwa, kukatazwa, kuamrishwa, kunasihiwa, kupewa mawaidha, hataki. Huyu ndo mustaghni, haendesheki. Sasa Allah anasema wa amma man bakhila, ama atakayekuwa bakhili, wastaghna, akajitosha na akili yake mwenyewe, wakadhaba bilhusna, yale mazuri yote aliyoyatangaza Allah yeye kayakadhibisha. Sitaki pepo, sitaki thawabu, sitaki chochote, mimi na mambo yangu na yamudu mwenyewe. Huyu Allah akimuona akachagua huku, anasema hamzuilii, hamlazimishi. Fasanuyasiruhu lilusra, na huyu aliyechagua kwenda kubaya nitamrahisishia aishi kwenye maisha ya ubaya kwa wepesi. Yani hii mfano wake nitoe, mtu ambaye ana imani akiambiwa jambo fulani ni la kheri, analipenda Allah, lina thawabu kwa mwenye kulifanya. Mwenye imani anaathirika kusema hili kumbe linapendeza kwa Allah, lina thawabu, huwa analifanya japo gumu, anataraji ile thawabu yake. Hiyo thawabu ndo dili huko akhera tunakokwenda. Kaambiwa ni jema, lina faida, lina thawabu, analifanya hata kama ni gumu, linawashinda watu wengi, lakini hatajipanga sema hili nafanya, thawabu hizi sitaki zinipite. Huyo ndo sadaka bilhusna. Sasa mwenyewe akijibidiisha kuyafanya mambo ya kheri, mwenyewe kama anahesabu dakika zake, nataka mpaka ikifika jioni ya leo niwe angalau nishafanya jema hili na hili na hili na hili na hili. Anahesabu dakika zake na ana juhudi ya kutathmini atakayoyafanya katika ya kheri kwenye siku yake. Allah anasema yeye kajiweka mwisho, anamwangalia mja wake kajichagulia nini. Aliyejichagulia kheri, fasanuyasiruhu lilyusra, anasema huyu ninamrahisishia haya aliyojipangia ayafanye kwa wepesi, yasimshinde. Kwa hiyo anaingiziwa mapenzi, uchangamfu moyoni, yale anayoyataka ya kheri inakuwa ni mepesi kwake na anayafanya hali ya kuwa roho yake iko radhi.